Wanawake wengi tunaamini kwamba kuolewa ndio amani inakopatikana. Yaani ukiwa mwanamke mwisho wa siku, yani wewe unatakiwa uolewe kwa sababu mambo yako mengi yatakuwa na amani kama tu utakuwa umeolewa. Yes. Hata wengine wanawapigia kelele ndugu zao kwamba kwa nini umri unaenda hujaolewa mpaka sasa hivi, wakiamini kwamba wakienda kuolewa huko walau kutakuwa na amani. Sasa hii ni imani ambayo haihusiani kabisa na Frida Kajala namzungumzia hapo, Mama Paula yanasema kwamba ukitaka maisha yako ya amani yakome, yani yaishe kabisa, basi wewe ichungulie ndoa, kimbilia kuolewa, alafu ndo ujue kwamba ndoa sio kitu cha amani yani. Hana imani na hicho kitu. Karibu sana, hii ni E-Training ya Rick Media. Mimi niko hapa na Webline Computers. Hao ni wauzaji wa kompyuta na laptops OG. Niko nao hapa na wao wananiambia kwamba niwape taarifa ya kuwa vitu vyenu original kabisa viko pale. So make sure unawacheck sasa hivi kupitia namba 0656 10 06 10, lakini pia kupitia namba 0754 50 20 50. Wacheck sasa hivi utakuwa umemaliza kila kitu chenye utata kwenye maisha yako ya kompyuta, sijui laptop na accessories. Sasa bana, kama nilivyokuambia leo nipo na Kajala. Kajala ana mindset tofauti na za wanawake wengi ambazo tunazo. Kuolewa ni amani. Kajala yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kuolewa ni kuchoka kuishi kwa amani. Akamaliza hivyo. Yani hizi ni zile maneno maneno ambazo huwa wanaandika kwenye mitandao ya kijamii. So yeye ameirepost kupitia Instagram account yake kwenye Insta story, alafu akaweka emoji za kucheka. Akaisha kucheka tu, lakini hiyo post ambayo ameipost Kajala, sisi tumeipost kupitia ukurasa wetu wa Instagram Rick Media TZ, ambapo kuna comments nyingi sana. Kuna mtu naona anasema alisikia wapi daladala inalala kwa abiria? Lakini pia kuna mwingine anasema baada ya kukosa wa kukuoa ndo unakuja kusema hayo. Kuna mwingine anaitwa Jack anasema muongo bana, hana wa kumuoa. Jamani, acha kudanganya vijana wasiolewe. Wewe kama wewe lo, kama uolewi wewe inatosha. So watu wanahisi kabisa Kajala labda amekosa wa kumuoa ndo maana anasema hivyo, lakini sio yeye aloandika, amechukua tu zile za mtandaoni na yeye kapost. Ila nataka nikukumbushe kwamba Kajala mpaka ameripost hiyo, isikupe shida sana na usifikiri kwamba hana experience ya ndoa, no, anayo nzuri tu. Alishaolewa mara ya kwanza akaachika, kulikuwa na matatizo yalitokea, ndo kipindi kile Wema akaja kumsaidia na nini, then akaendelea kuishi maisha mengine. Kwa hiyo usije ukadhani anaongea kitu ambacho labda yeye hana experience nacho. No, ashawahi kuwa mke wa mtu, kuwahi kurudi nyumbani kwa ajili ya mume, kuamka mapema kwa ajili ya mume, ashafanya vyote hivyo, ana experience. So mwacheni aongee. Alafu huu ni uhuru wa kuongea. Wewe pia unaweza ukaongea kwamba ukitaka amani ya maisha yako olewa. Yes, it's very okay. So yeah, huyo ni Kajala bana, anasema ukitaka kuishi maisha ambayo hayana amani, wewe kimbilia kuolewa. Ndio maana nakwambia kuolewa ni kuchoka kuishi maisha ya amani. Una agree na Kajala kwamba kuolewa ni kuchoka kuishi maisha ya amani? Niachie comment yako hapo. Lakini pia kama unambishia, niachie comment yako kwa facts. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Yes, mimi ni Bintu Jerry. Bye.